Taasisi ya kimataifa ya masuala ya amani SIPRI imebainisha kuwa kampuni 100 za silaha kubwa zaidi ulimwenguni zilishuhudia ongezeko la mauzo ya silaha mwaka uliopita na kufikia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 600. Ongezeko hilo lilichochewa na mizozo ya Ukraine, Gaza pamoja na mivutano mikubwa ulimwenguni, kwa mujibu wa ripoti ya taasisi hiyo ya mjini Stockholm, ambapo kati ya makampuni 100 ya silaha yaliongezeka kwa asilimia 4.2 sawa na dola za Kimarekani bilioni 632. Mapato ya silaha yanayojumuisha mapato yanayotokana na mauzo ya bidhaa za kijeshi na huduma kwa wateja wa jeshi kitaifa na kimataifa. Taasisi ya SIPRI imebainisha kuwa kampuni nyingi za silaha ziliongoza utengenezaji wa bidhaa hizo za kubashiri kuwa ongezeko la mauzo huenda likaendelea. Ripoti hiyo imeeleza kuwa makampuni ya Marekani yalichangia karibu nusu ya mapato ya silaha kote ulimwenguni, ambayo ni ongezeko la asilimia 2.5 sawa na dola za Kimarekani bilioni 317. Taasisi hiyo ya kimataifa ya masuala ya amani imesema kampuni kubwa zaidi za silaha ulimwenguni kama vile Lockheed Martin na RTX hata hivyo waliporomoka kidogo kimapato, na imeeleza kuwa kwa ujumla kampuni ndogo za kutengeneza silaha zilikuwa na ufanisi zaidi katika kukidhi mahitaji yaliyotokana na vita vya Ukraine na Gaza sambamba na mivutano ya Mashariki ya Mbali. Taasisi hiyo ilibaini kukua kwa kasi kwa kampuni za silaha za Urusi na mashirika ya kati. Kampuni inayomilikiwa na serikali ya Urusi ya Rostec inayodhibitiwa na kampuni nyingine kadhaa za ulinzi za taifa hilo ilipanda kwa mauzo na kufika nafasi ya saba ikiwa na ongezeko la mauzo la asilimia 49 na kupata kiasi cha shilingi bilioni 21.7. Mapato ya mauzo ya silaha zake yalikuwa juu mara 10 zaidi ya kampuni pekee ya Ukraine iliyoorodheshwa ya RSC iliyopata dola bilioni 2.2 baada ya ongezeko la asilimia 69. SIPRI inaarifu kuwa hata hivyo, taarifa kuhusu utengenezaji wa silaha nchini Urusi ni kidogo na hazipatikani kwa urahisi kutokana na kutiliwa mashaka. Kampuni sita za Mashariki ya Kati kati ya kampuni 100 zenye mauzo makubwa ya silaha zinazojumuisha kampuni tatu za Israel, tatu za Uturuki na kwa ujumla zimechangia mauzo ya silaha kwa asilimia 18 kutokana na vita vya Gaza na Ukraine. Kwa upande wa Ulaya, ukiachilia mbali taifa la Urusi, mauzo ya silaha yalikuwa kidogo kuliko eneo lote ulimwenguni. Mauzo haya yaliongezeka kwa asilimia 0.2 sawa na dola za Kimarekani bilioni 133. Sababu ya mauzo kidogo barani Ulaya ni kuwa kampuni barani humo zilikuwa zikifanyia kazi mikataba ya zamani inayohusu mifumo migumu ya silaha, hivyo takwimu hazikuakisi ongezeko katika silaha zilizoagizwa baada ya mapitio ya mikataba.